Andika kwenye kichwa chako cha somo, nguvu itakayoweza kukusaidia katika wokovu, katika maisha yetu ya wokovu tulionayo, kwamba tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba tumekula kiapo na Bwana Yesu, kwamba tumekukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni kiapo ambacho mtu anakula. Ndiyo maana Yesu akasema kwamba atakayenikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni, na atakayenikataa mimi mbele ya watu, na mimi siku ile nitamkataa mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tambua kwamba wokovu ni wito ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu. Ni kibali ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamka kwamba mimi nimeokoka, mtu yoyote ambaye anatamka kwamba mimi nimeokoka, huyo anayo safari ya kwenda mbinguni. Na kama una safari ya kwenda mbinguni, unahitaji ndani ya moyo wako kuwepo na hali ya uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu itakayokusaidia katika wokovu, kwamba sio pesa ulizonazo, sio elimu ulionayo, sio hali fulani ulionayo ambayo inaweka muonekano. Nguvu itakayokusaidia katika wokovu ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo nguvu ambayo inaweza kukusaidia wewe katika wokovu, kwamba hatutaweza kufika mbali kama hatunaye Yesu. Hatutaweza kushinda majaribu au dhambi. Mtumishi wa Mungu alizungumza asubuhi kwamba tumekombolewa, kwamba tumegharamiwa katika maisha yetu. Wokovu tulionao tumegharamiwa.